Asante sana, na kwa sababu hatutaki tumweke mama kwa muda mrefu, naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais nisome hati ya makabidhiano ya tausi hawa kwa Mama Maria Nyerere ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuwapokea ndege aina ya tausi hapa nchini, kuwatunza na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi katika kipindi alichokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani mwaka 1961 hadi mwaka 1985, na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako kule Butiama. Hivyo ndivyo hati inavyosomeka. Naomba Katibu Mkuu Kiongozi umkabidhi Mheshimiwa Rais ili amkabidhi Mama Maria Nyerere. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tutamuomba baadaye Mama Maria Nyerere atakuja na waheshimiwa marais wastaafu kusimama kwa pamoja katika sehemu hii ambako tausi wamewekwa kwa ajili ya picha ya kumbukumbu, lakini kwa wakati huu naomba arejee akapumzike kwanza, na naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba nisome hati ya makabidhiano ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985 hadi mwaka 1995 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati na umkabidhi ndege hao aina ya tausi. Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana. Nashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nisome hati ya makabidhiano kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1995 na mwaka 2005 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati na pia umkabidhi ndege 25 Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne. Namwomba Mama Anna Mkapa na wewe ukasimame jirani ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kusoma hati ya makabidhiano ya tausi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, ambayo imeandikwa kwa kutambua mchango wako katika kuwatunza ndege aina ya tausi na kuwawezesha kuongezeka kwa idadi wakati wa kipindi chako cha uongozi ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 2005 na mwaka 2015 na kukabidhi ndege 25 aina ya tausi wanaopatikana Ikulu hapa nchini ili ukawatunze katika bustani yako. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba umkabidhi hati hiyo na umkabidhi ndege aina ya tausi. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, makabidhiano tumekamilisha hapo, na sasa naomba waheshimiwa marais wastaafu wageukie wapiga picha ili tuweze kupata picha ya kumbukumbu wakiwa na tausi ambao wanakwenda kuwekwa kwenye bustani zao huko waliko. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais na waheshimiwa marais wastaafu. Picha yetu ya kumbukumbu imekamilika. Kama mnataka kupata maelezo kidogo na kujua mawili matatu kuhusu Tausi, najua sio wageni sana, lakini mnaweza kuendelea, wameshakuwa mali yenu. Mheshimiwa Rais ameshawakabidhi. Tukijaliwa uhai tutawakuta kwenye bustani zenu huko majumbani kwenu. Asanteni sana. Asante sana. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa marais. Ndugu zangu, na nyinyi ikifika zamu yenu mtapata. Kwa hiyo msibane makofi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Basi baada ya makabidhiano hayo Mheshimiwa Rais, kwa muda mfupi naomba kwanza nimpe nafasi Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi atoe salamu, na kama pia na wewe utakuwa na neno nitakukaribisha ili tuweze kuendelea na ratiba inayofuata. Mheshimiwa Balozi, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere, waheshimiwa marais wastaafu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, nimesimama hapa kwa mambo matatu tu. La kwanza, naomba kwa niaba yako niwashukuru waheshimiwa wote ambao uliwaalika na hawakusita kuitikia mwaliko wako wakafika hapa leo kwa ajili ya kuwa sehemu ya tukio hili muhimu la kihistoria. Tunawashukuru sana kwa kukubali wito huo na tunaomba muendelee kutuunga mkono katika shughuli nyingine zijazo pia. Mheshimiwa, jambo la pili ni kukupongeza wewe na kukushukuru. Hili tukio ni la kihistoria. Mimi naamini hata waheshimiwa hawa wamefarijika sana kwamba umewafanyia kitu kama hiki. Ni ukarimu wa aina yake ambao unaandikwa katika historia ya serikali yako ya awamu ya tano. Mimi sikuwepo huko miaka ya nyuma sana, lakini nadhani ni tukio la kwanza la aina hii la kugawa hawa ndege hawa tausi kwa viongozi wastaafu. Kwa hiyo Mheshimiwa, ni wazo lako hili, umelibuni, leo limetekelezwa, limekuwa ni ukweli, limetimia. Ndio maana nasema nakupongeza sana kwa kulibuni na kulitekeleza wazo hili. Mwisho, Mheshimiwa Rais, Mzee Mwinyi yuko hapa leo, ngoja na mimi nijaribu Kiswahili kidogo. Kuna msemo huwa anasema kinyozi huwa hajinyoi. Sasa leo umekabidhi zawadi hii kwa viongozi hao wastaafu, lakini na wewe ulistahili, lakini huwezi kujikabidhi mwenyewe. Ndio maana nasema kinyozi hajinyoi. Sasa mimi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Ikulu napenda kupendekeza kwako kwamba basi itokee siku moja kwa nafasi yako, kwa ridhaa yako, na wewe tukukabidhi kama ulivyowakabidhi viongozi wastaafu. Na siku hiyo kwa kweli tunaomba iwe ni kabla hujastaafu. Hawa tumewakabidhi wakiwa wastaafu, lakini wewe kwa kazi kubwa uliofanya ya kuwalea hawa ndege wakaongezeka kwa idadi hii kubwa, basi tukukabidhi kabla hujastaafu. Lakini ukistaafu pia tunaweza tukakuongezea wengine, na swala na pundamilia na nini, lakini angalau tulifanye hili ukiwa bado uko madarakani. Mheshimiwa, naomba hili pendekezo ulipokee na nakuomba uridhie ili sisi wafanyakazi wako tuweze kulifanya hilo tukio katika siku ambayo utaamua. Mheshimiwa Rais, najua ratiba tunayo ndefu, sina haja ya kuongea mengi, lakini naomba niishie hapo, na kwa mara nyingine nawashukuru sana viongozi wote ambao mmehudhuria hii shughuli, na tunaomba muipokee hii kama takrima ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na heshima ambayo amewapa, ili mtambue kwamba viongozi pamoja na kustaafu bado mko pamoja na serikali ambayo iko madarakani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Katibu Mkuu Kiongozi kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, tunaelekea ukingoni mwa ratiba yetu hii ya kwanza, na niombe kama una jambo basi karibu uzungumze. Watanzania wanafuatia tukio hili na viongozi hawa sina hakika kama watatosheka sana kama wasipokusikia kidogo.
Kama unaridhia Mheshimiwa Rais, naomba uzungumze machache kabla tujaendelea kwenye ratiba inayofuata.
Waheshimiwa marais wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, mama yetu Mama Maria Nyerere, Mama Anna Mkapa, Mama Kikwete na watoto wa marehemu baba wa taifa Makongoro Nyerere na Madaraka Nyerere ambaye mmemsindikiza mama, ndugu wafanyakazi wenzangu wa hapa Ikulu na Watanzania wengine wanaotusikiliza na ndugu Chief Secretary. Kwa ukweli sina maneno mengi, ila napenda niwashukuru sana wastaafu kwa kukubali kuja kuchukua tausi hawa. Tausi hawa wana historia ndefu. Inawezekana Mama Maria anaikumbuka vizuri. Tanzania hatukuwahi kuwa na tausi, bali waliletwa na baba wa taifa enzi za utawala wake. Tausi hawa wametunzwa vizuri kuanzia miaka aliyowaleta baba wa taifa. Akaachiwa Mzee Mwinyi akawatunza vizuri. Angeweza akawachinja, angeweza akawara, na nyama yake ni tamu sana kuliko kuku, lakini mimi sijawara. Akawatunza akawakabidhi kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa amewatunza wakaongezeka, akawakabidhi kwa Mzee Kikwete. Nakumbuka wakati Mzee Kikwete ananikabidhi Ikulu, aliniambia ndege hawa wanataga mayai mengi, lakini huwa hawayalalii vizuri, na mengine yanapotea, yanaliwa na wanyama. Kuna mfanyakazi hapa tena Msukuma mwenzio, kila nikimweleza angalau atafute incubator atotoe mayai mengi, hajafanya. Kwa hiyo imekuwa ni hiyo shida shida shida, lakini tungeweza tukapata tausi wengi. Nikamuelewa Mzee Kikwete. Nilipoingia pale, yule Msukuma nikamfukuza kwanza. Kwa hiyo ukija pale hayupo. Baadaye tukaleta wataalamu wa wanyama, kuna mwanajeshi mmoja, tukanunua incubator. Nilishangaa siku moja wasaidizi wangu wananiambia kuna mayai zaidi ya 1000 kwenye incubator, na kwa kweli wametotolewa wengi. Baada ya kupatikana hawa, kweli ilinigusa kwamba wazee hawa waliwapenda hawa wanyama, baba wa taifa aliwapenda hawa wanyama. Kuna ubaya gani hawa wanyama hawa ndege siku moja wakawa Butiama, ili Mama Maria Nyerere na watoto wa marehemu baba wa taifa wakaendelee kuwaona wale ndege, hata watu wanaokwenda kutalii pale wakajue haya ni matokeo ya busara yake na upendo wake kwa Watanzania. Na ndiyo maana nikatoa uamuzi kwamba nichukue ndege hawa tausi 100 ili marais hawa wastaafu pamoja na familia ya baba wa taifa wakapate hawa ndege 25 kila mmoja, na nina uhakika watakwenda kuzalia vizuri, lakini watawasaidia pia na kuwaburudisha wazee hawa wastaafu wajione wako bado Ikulu hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio uamuzi niliouchukua. Nataka niwahakikishie wazee wangu, hawa ni ndege wenu.
Lakini nikajua kwamba inawezekana siku moja akaja mwingine akawanyang'anya. Nikaona ni saini kabisa kwamba nimewapa hata ukitaka kula mayai yake siku nyingine wewe kula. Ukizalisha wengine kule kazalishe. Kwa hiyo ni nyara za serikali, lakini ninyi wane mmeruhusiwa kuzitumia vizuri kadiri mtakavyoamua. Lakini na uhakika siku moja watu watakavyokuwa wanawatembelea katika makazi yenu watafurahi pia kuona urithi ulioletwa na baba wa taifa mko mnaendelea kuutunza. Kwa hiyo ninawashukuru sana wazee wangu, nakushukuru sana Mama Maria na watoto wako, nakushukuru sana Mzee Mwinyi na familia yako, nakushukuru sana Mzee Mkapa pamoja na Mama Mkapa na familia yako kwa kukubali kuwapokea hawa. Nakushukuru sana Mzee Kikwete pamoja na Mama Kikwete na familia kwa kukubali kuwachukua hawa wa ndege kwenda Msoga. Na kwa vile mmeshawapokea, tumefanya arrangement, wataanza kuondoka leo hii hii kupelekwa kwenye maeneo ambayo mlichagua wenyewe wapelekwe, na watafika salama. Ikitokea mmoja amefariki njia, amekufa njiani au nini, tutafanya replacement ya kuwaleta huko. Basi mimi nawashukuru tena sana. Huyu Chief Secretary amenichomekea kuhusu mimi kwa sababu mimi sikuwa kwenye orodha, lakini nafikiri anafikiria kwamba nikishastaafu, nikishaondoka, yule atakayekuja hatanipa. Ndio maana ameona wahi wahi na mimi. Lakini nawashukuru sana wazee wangu na Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wafanyakazi wa Ikulu kwa kuendelea kuwatunza hawa ndege ambao wameendelea kuongezeka, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Nafikiri labda Mzee Kikwete anataka kuja kuzungumza, au Mzee Mkapa au Mzee Mwinyi. Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Mama Anna, Mama Salma, Makongoro, Madaraka, Chief Secretary, mimi ndio mdogo, nasema kwa niaba ya wazee hawa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora. Lakini sasa ni rasmi. Lakini pia nikupongeze kwa uamuzi ule wa incubator. Sikukwambia yule msukuma umfukuze. Ila nilieleza tu masikitiko yangu, kwa sababu nadhani wakati ule ilikuwa ni wakati wa kampeni Alikuja pale Ikulu. Sasa kulikuwa na tausi moja ametaga pale pale pembeni pale. Ametaga mayai mengi, lakini ametoa watoto hao wawili. Mayai yake zaidi ya 40. Lakini alipotoa watoto wale wawili akaondoka. Kwa mayai yamekaa pale. Ndio nikamwambia bwana, sasa haya mayai nimewambia wenzangu hapa tutafute incubator. Hebu tujaribu incubator tuone kwamba hivi tukiweka incubator si watakuwa wanatotoa hawa. Nikamwambia I explain my frustration tu kwa bwana, lakini ukizungumza anaingilia huku anatokea huku anaingilia huku anatokea huku, mzee tutafanya, usiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sasa mbio zile hazikwisha mpaka mimi nimefikia kuondoka. Nikamwambia kwa sasa na kuachia wewe umalize hizo mbio. Nakushukuru sana kwamba umefanya jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Ni ndege wazuri. Wazuri. Sasa kama anataga mayai 50 anatoa wawili tu. Alafu kingine nilijifunza sana hawa ndege, the interesting, na kanga wako hivyo, tabia yao ni hii.
Kwamba hawa wanapenda kulala juu ya miti, hawapendi kulala chini. Lakini akiwa na vifaranga yeye anaviacha pale chini, mwenyewe anapanda huko juu. Sasa kama asubuhi atakutana nao, hakukutana nao, ndio aliyewakuta ndio hao hao. Sasa sina hakika sisi huko Msoga pale na vicheche na nini kama watabaki wangapi, lakini hiyo itakuwa ni kazi yetu. Kwa niaba ya wazee hawa tumefurahi sana kwa wema wako na ukarimu wako na kutukaribisha hapa na kuona haya mambo mazuri yaliyotokea hapa. Hey, sasa mna ofisi kubwa, tumeingia pale, imekuwa mahali pa kupokelea wageni. Nikamuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Akaniambia tuna jengo lingine utakwenda kuliona huko. Huko hatukuingia huko, hatuna huko, huko tunakuachia mwenyewe, endelea na shughuli zako. Lakini kwa kweli well done. You've done well kuangalia Tausi, lakini pia kwa haya ambayo maendeleo, mabadiliko yaliyotokea hapa Chamwino na hayo ya leo tutakwenda kuyashuhudia ambayo ni makubwa zaidi. Hongera sana. Please keep it up. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio tumekamilisha ratiba yetu hapa, lakini jambo moja dogo, waheshimiwa marais watakapoondoka, marais wastaafu watakapoondoka na hawa tausi, pia Mheshimiwa Rais amewapa chakula kilo 10 kwa kila mmoja, na kuna mifuko hapa pembeni, kwa hiyo watakapokwenda huko msipate shaka chakula cha kuanzia. Asante sana na vicheche wa Msoga washindwe. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumekamilisha ratiba yetu, na jambo jingine moja, kuna tausi hawa, lakini Ikulu Dar es Salaam pale kuna mbuni pia. Kwa hivyo kuna mbuni na kilo 100, naambiwa ni kilo 100 kwa kila mmoja, sio kilo 10, kilo 100. Kwa hivyo karibuni sana. Pengine siku moja wakizaliana mtaletewa mbuni, ni wakali kidogo hasa wakiwa wanataga, lakini msijali. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata.
Asante Karume baba.